Yep, SD Mseto, we are back again, na leo tutazungumzia wasanii saba wa muziki wa BONGOFLAVA wenye wafuasi wengi zaidi katika kurasa zao za Instagram. Wasanii saba wa muziki wa BONGOFLAVA wenye wafuasi wengi zaidi katika kurasa zao za Instagram. Namba 7 ameshika mwanamuziki anayejulikana kwa jina la Judith Wambura Mbibo almaarufu kwa jina la Lady Jaydee Ojide. Ni mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania anayeimba muziki wenye miondoko ya R&B, Zouk na Afropop. Lady Jaydee alizaliwa Juni 15 mwaka 1979 huko Shinyanga. Lady Jaydee aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu maarufu anayejulikana kwa jina la Gardner Habash. Lady Jaydee pia anafahamika zaidi kwa jina la Jide O Commando. Albums alizowahi kutoa ni pamoja na Machozi, Binti Moto, Nothing But the Truth, Woman na Shukrani. Lady Jaydee pia aliwahi kutamba na nyimbo kama Ya Haya, Joto Hasira, Siku Hazigandi na Siwema. Tukija kwa upande wa idadi ya followers kwenye akaunti yake ya Instagram, Lady Jaydee anashika nafasi ya 7 akiwa na followers milioni sita na laki sita. I mean milioni tano na laki sita, following 20, posts 339. Namba 6 imeshikwa na Juma Jux, mmiliki wa African Boy Brand, Juma Musa Mkambala. Jux ni mwanamuziki wa muziki wenye miondoko ya R&B kutoka hapa nchini Tanzania na ni moja kati ya wasanii wanaokubalika zaidi hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania. Jux alizaliwa Septemba 1 au Septemba mosi mwaka 1989 jijini Dar es Salaam. Moja kati ya albums alizowahi kuachia ni pamoja na The Love Album, ikiwa imesheheni nyimbo kama Unaniweza, Sugua, Sio Mbaya, Fimbo na Utaniua. Kwa upande wa Instagram account, Jux ana followers milioni tano na laki nane, following 570 na posts 4911. Nafasi ya 5 ameshika Official Nandy African Princess Faustina Charles Mfinanga. Nandy alizaliwa Novemba 9 mwaka 1992 katika mkoa wa Moshi, akiwa chini ya lebo inayojulikana kwa jina la Epic Tanzania. The African Princess Wanibariki ni miongoni mwa albums alizowahi kuachia Nandy, ikiwa ni na ikisheheni hit songs kama Kivuruge, Ninogeshe na Aibu. Kwa upande wa idadi ya followers katika akaunti ya Instagram, Nandy ana followers milioni sita na laki tatu, following 567, posts 5951. Nafasi ya 4 ameshika Rayvanny Chui Raymond Shaban Mwakyusa, CEO wa NLM Next Level Music. Rayvanny alizaliwa August 22 mwaka 1993 huko mkoani Mbeya. Rayvanny aliwahi kuvuma na nyimbo kadhaa ikiwemo Tetema, Tiamo, Kwetu. Na kwa upande wa followers katika account ukurasa wa Instagram, Rayvanny ana followers milioni nane na laki moja, following 1242 na posts 1335. Rayvanny pia aliwahi kushinda BET Awards mwaka 2017. Nafasi ya pili imeshikwa na msanii nafasi ya tatu ameshika msanii anajulikana kwa jina la Ali Kiba, King Kiba, Ali Saleh Kiba ndio jina alilopewa na wazazi wake. Ali Kiba alizaliwa Novemba 26 mwaka 1986. Utu ni ngoma, ni moja kati ya ngoma zinazotamba sana katika sehemu mbalimbali za dunia ikiwemo hapa Tanzania, na Utu ni moja kati ya ngoma zinazopatikana katika album ya Only One King. Baadhi ya album alizowahi kuachia Ali Kiba ni pamoja na Cinderella, na kwa upande wa followers, Ali Kiba ana followers 800,000 kamili, following 0. Maana Ali Kiba sio mfuasi wa mtu yeyote katika ukurasa wa Instagram na ana posts 3889. Nafasi ya pili amechukua msanii anayejulikana kwa jina la Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa, CEO wa Konde Music Worldwide.
Rajab Abdul Kahali alizaliwa Machi 15 mwaka 1990 huko Mtwara. Harmonize aliwahi kutamba na ngoma kama Kwangwaru, Matatizo, Ayola, Bado, Jeshi pamoja na Fall in Love, High School na Afro East ni miongoni mwa albums alizowahi kuachia Harmonize, na albums hizi zilipata mapokezi makubwa sana miongoni mwa sehemu mbalimbali za dunia na miongoni mwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ana followers wapatao 8,300,000, following 637, posts 4703. Namba moja amechukua msanii anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz aka Simba Chibu Dangote Nasib Abdul Juma Isaac. Alizaliwa Oktoba mwaka 1989 huko Tandale katika mkoa wa Dar es Salaam. Diamond Platnumz aliwahi kutamba na ngoma kama Number One, Mbagala, Kamwambie, Mawazo, Moyo Wangu na Nataka Kulewa. Diamond Platnumz pia ni CEO wa WCB ambapo kuna wasanii kama Mbosso, Lavalava, Queen Darleen na Zuchu. Diamond Platnumz ni msanii aliyepata umaarufu ndani ya muda mfupi sana na kuwahi kumaintain na kuwahi kuwa nafasi ya kwanza kwa hapa Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Diamond ni msanii anayekubalika zaidi. Na kwa zaidi ya miaka 10 sasa Diamond ameweza kushika nafasi ya kwanza kwa hapa Tanzania. Diamond Platnumz katika ukurasa wa Instagram ana wafuasi wapatao au followers wapatao 14,600,000, following 1259 na posts 9324. Tafadhali kama bado hujasubscribe channel yetu ya SD Mseto, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha yatabadilika rangi na kuwa meusi. Baada ya kusubscribe, tunakuomba ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu tutakapoweka taarifa mpya. Thank you.